Shukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi hii nami niweze kuchangia hoja iliyoko mezani. Mheshimiwa Spika, katika mijadala ambayo imeendelea kwa siku kadhaa humu ndani, tumekuwa tukijadili sana kuhusiana na makosa dhidi ya maadili. Mheshimiwa Spika, michango mingi imekuwa ikionyesha kwamba kana kwamba hatuna sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kujulisha rasmi bunge lako tukufu pamoja na Watanzania wote kwamba sheria hizi tunazo toka mwaka 1934. Tulizifanyia mabadiliko mwaka 1959, lakini tukafanya mabadiliko makubwa zaidi mwaka 1998 kupitia sheria za makosa ya kujamiiana. Kwa hiyo sheria hizi zipo na ni kali. Sasa changamoto imekuwa kwenye utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa pia kuwa tarehe 5 Aprili mwaka 2023 Tume ya Kurekebisha Sheria kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini na wadau wengine mbalimbali ilifanya kongamano la tathmini ya utekelezaji wa sheria hizi za makosa dhidi ya maadili. Mchakato huo, Mheshimiwa Spika, bado unaendelea. Sisi serikali bado tunaendelea kupokea maoni kutoka wadau mbalimbali kujua ni kwa nini utekelezaji wa sheria hii umekuwa na changamoto. Na kama alivyoelekeza leo Mheshimiwa Spika, tutakuja na matokeo ya tathmini hiyo na ikibidi kufanya marekebisho ya sheria hiyo tutafanya marekebisho, lakini la msingi ni kwamba sheria hizi zipo, hatuhitaji kutunga sheria nyingine, sana sana ikibidi tuweze kufanya marekebisho ya sheria hizo. Mheshimiwa Spika, kwa maana ya muda ninaomba niishie hapo, lakini muhimu zaidi naunga mkono hoja iliyowekwa mezani na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu.